Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa ruhusa yako naomba kutoa matokeo ya mashindano yetu haya kwa niaba ya majaji kama ifuatavyo. Katika mashindano yetu haya washiriki walikuwa ni 7 na mshindi wa kwanza mshindi wetu wa mwisho kabisa alikuwa ni Luqman Isa Mustafa ambaye amepata alama 78.
Takbir.
Mshindi wetu wa sita ni Masud Rashid Kombo ambaye amepata alama 78.5.
Takbir.
Katika mashindano haya mshindi wa tano hakupatikana kwa sababu washindi wanne wametokea wawili. Hivyo nitawataja kama ifuatavyo. Mshindi wa nne wa kwanza alikuwa ni Muhiddin Makame Hamad ambaye amepata alama 82.75.
Takbir.
Na mshindi wa nne namba 2 ni Suleiman Muhammad Masud ambaye vile vile amepata alama 82.75.
Takbir.
Mshindi wetu wa tatu kwa mwaka huu ni Mbaraka Muhammad Haji ambaye amepata alama 83.
Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Mshindi wetu wa pili ni mshiriki Abdallah Saleh Juma ambaye amepata alama 85.
Takbir. Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza kabisa katika mashindano haya ya mwaka 1444 kwa mwaka wa Kiislamu, 2023 kwa mwaka wa Kizungu ni Hamad Juma Salim ambaye amepata alama 86.
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Hayo ndiyo matokeo ya mashindano yetu ya mwaka huu kama ambavyo yametangazwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, hapo hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo kidogo kwa ajili ya kuwapa zawadi wadhamini wetu ambao wanatushika mkono kwa njia moja au nyingine, nao nitakuwa nawaita moja moja, wanakuja kuwakilishwa na wenyewe. Wa kwanza kabisa ni Benki ya Watu wa Zanzibar BBZ. Naam, Benki ya Watu wa Zanzibar BBZ, mwakilishi, na CRDB Bank wajiandae waje wachukue zawadi na cheti kwa heshima na taadhima kwa ajili yao. Sasa hivi naam, asante. CRDB Bank nao waje wachukue zawadi na cheti. Ahsantum, jazakumullah khair. Na mwingine Bopar Enterprise, mwakilishi wake aje kuchukua Zawadi na cheti na naam, qari wetu Raja Ayub anachukua kwa niaba ya Bopar Enterprise. Asante. Mwenyekiti wa Naam, mwenyekiti wa Masjid Nur Muhammad kwa niaba mzee wetu Thabit, kwa niaba basi mwenyekiti na yupo mwenyekiti mzee wetu mzee Thabit anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Ahsanta, jazakallah khair. Naam, Madinatul Bahar wajiandae. Madina, hoteli ya Madinatul Bahar kwa niaba na wao waje wachukue zawadi na cheti kwa heshima na taadhima, kwa jinsi mnavyotushika mkono na kuendeleza gurudumu hili. Asante, tafadhali, shukran. Ao Naam. Naam, asante, jazakumullah khair, asante. Sasa hivi tunatoa cheti cha heshima na taadhima kwa watu wanaoitumikia dini, hasa Qur'ani tajwid kwa ujumla. Tuna msomaji mkongwe ambaye amefanya kazi hii siku nyingi kwa ajili ya Allah, ni Saidi Suleiman. Takbir! Sheikh Saidi Suleiman bila shaka hayupo.
Yupo.
Naam, yupo, Masha Allah. Takbir! Sheikh Saidi Suleiman, mtangazaji mkongwe na msomaji mkongwe, dai mkongwe, yeye kazi zote anazifanya. Jazakallah khair. Asante, jazakumullah khair. Naam. Naam, sasa hivi kwa ruhusa yako mgeni rasmi, tunataka tukutunuku zawadi ya heshima na taadhima kutokana na mchango wako wa kuipigania dini na kuipigania Qur'ani. Zawadi na heshima maalum inayoitwa Khidmatul Qur'ani, cheti na zawadi maalum. Naomba uipokee kwa heshima na taadhima, mheshimiwa. Takbir! Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa mchango wako na kututhamini. Basi kwa zawadi ndogo hiyo itakuwa kumbukumbu katika maisha yako kwamba nami nimefanya kitu katika kupigania dini na Qur'ani kwa ujumla. Asante sana. Naam, sasa hivi basi nimkaribishe Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Fadhilatu Sheikh Saleh Kaabi azungumze kidogo, akukaribishe mheshimiwa, ili na wewe utoe kalima yako. Asante.